Mwangi na wenzake wameshtakiwa na kosa la ufisadi katika ununuzi wa mali huko Tokyo, Japan. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya hakimu wa Nairobi Doreen Mulecho. Kisiasa ni kwamba mpinzani wa Stephen Kariuki katika ODM Anthony Oluoch amepinga mipango ya kumpa tiketi ya moja kwa moja Kariuki anayewania kiti cha ubunge cha eneo bunge la Mathare mjini Nairobi kupitia chama hicho cha ODM. Oluoch anataka chama cha ODM kuandaa kura ya mchujo chamani ili kupata atakayewakilisha chama hicho kwenye uchaguzi huo mdogo wa eneo bunge hilo.
On what basis and in which capacity does Ababu Namwamba or any member of the transitional team purport to be giving a direct nomination to one candidate, especially in a controversial constituency like Mathare?
Mali ya thamani isiyojulikana imeteketea usiku wa kuamkia leo katika moto mkubwa uliotokea katika soko la Jubilee huko Kisumu. Wafanyabiashara katika soko hilo walionyesha masikitiko makubwa na kuwalaumu wazima moto kwa kuchelewa kufika. Inakisiwa kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Na hatimaye kimataifa ni kwamba takriban wafuasi 529 wa vuguvugu la Muslim Brotherhood wamehukumiwa kifo na mahakama moja nchini Misri. Wafuasi hao ni miongoni mwa wanachama 1200 ambao walikuwa wameshtakiwa kwa kosa la kuzua rabsha na kusababisha vifo. Serikali ya mpito nchini Misri imekuwa ikiendeleza kampeni kali ya kuwakamata na kuwashtaki wafuasi wa chama hicho ambacho kilikuwa kinamuunga mkono rais wa zamani Mohamed Morsi.